Habari ya namna ya kuwa tajiri na namna ya kuweza kutajirika na kuona ufanisi katika maisha yako. Tukataja mambo mengi hapa. Tumekuwa tukiona Mungu akifanya mambo mengi sana kwa wale watu wanaotii na kuishi kulingana na neno la Mungu, na ni vema kuendelea kuishi ukitii neno la Mungu na itakuwa baraka kubwa sana. Leo nataka tuzungumzie mambo katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 9 verse 16. Mambo ya kitabu kutoka kitabu cha Kutoka 9 mstari wa 16. Pia tutasoma Matendo ya Mitume 13:36. Exodus 9:16. Huo mstari unasema hivi: lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii, ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Nataka tuangalie pia mstari wa Kutoka, tuunganishe haya maneno kwa pamoja. Inaitwa Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13:36. Matendo ya Mitume 13:36 inasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu. Na pia utaangalia katika kitabu cha Proverbs chapter 16, hiyo utasoma baadaye, chapter 16 verse 4. Proverbs 16 verse 4 na pia Romans 9:17. Mchana wa leo nataka kuchukua muda tuzungumzie mambo machache kuhusu kutembea na kuishi katika makusudi ya Mungu. Wapendwa, hakuna jambo lolote ambalo limewahi kuwepo na litakalo kuwepo ambalo ni ajali linatokea kwa ghafla na kama ajali. Kila kitu ambacho unachokiona hutendeka kwa makusudi na kwa ufahamu mkubwa wa Mungu. Hakuna jambo lolote ambalo lililofichika machoni pa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaona hata yale ambayo hayajatukia, Mungu anayajua, na hakuna jambo lolote ambalo ni siri kwake. Katika maandiko mstari huu ambao tumesoma katika kitabu cha Kutoka, Mungu anazungumza na anafahamisha watu wake mambo haya ya muhimu ambayo ni vizuri kuyafahamu. Sura ya 9 ya kitabu hicho, eti Mungu alikuwa anazungumza na watu wake kupitia mtumishi wake aitwaye Musa. Na sura ya 9 ukiangalia mstari wa 22 unasema, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kuelekea mbingu ili iwe mvua ya mawe katika nchi yote ya Misri, juu ya wanadamu na juu ya wanyama na juu ya mboga zote na mashamba katika nchi yote ya Misri. Mstari wa 23, Musa akaunyosha mkono wake Kuelekea mbingu, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Huu ni wakati ambao Waisraeli walikuwa wanangojea kuona ahadi ya Mungu ya kuweza kuthibitisha ukuu wake mbele za maadui wao. Nakumbuka Mungu akianza na Musa, akimtuma Musa katika nchi ya kule Misri kujaribu kuzungumza na wale ambao waliokuwa wameteka nyara, wameteka watu wa Mungu nyara kwa miaka mingi. Naye Mungu akawa ameweza kupanga ya kwamba kuna wakati ambao angewakomboa, na wakati wa Mungu ulipotimia, akawa amemtuma Musa kufanya hiyo kazi. Watu wa Mungu wenyewe walikuwa wanashangaa kwamba kwa nini walikuwa wamepitia hali ngumu siku nyingi, na wengine hata walimuona kama Mungu ya kwamba hajali na hasikii, lakini Mungu alikuwa anayafahamu mambo hayo na yalikuwa katika mipango yake. Maandiko inasema waziwazi ya kwamba wakati wa Mungu ulipotimia, Mungu alifanya kile ambacho alikuwa amekusudia kufanya, hata kama akina wale wakina Firauni na wale wa Farao walikataa, Mungu alitimiza mpango wake. Nataka uone maandiko pia katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 42 mstari wa 2, unasema vizuri kwamba makusudi ya Mungu hayawezi kutanguliwa, hayawezi kubadilishwa, hayawezi kubadilishwa. Nitupe huo mstari Ayubu 42 mstari wa 2. Ayubu 42 mstari wa 2 unasema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Kwa hivyo makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika, hata kama watu watapinga, hata kama watu hawatataka. Nimesema mapenzi au makusudi ya Mungu lazima yatafanyika. Kwa hivyo chochote unachoona kikifanyika, nataka ujue ya kwamba ni makusudi ya Mungu yanatimizwa, hata kama ni shetani anafanya. Huwa Mungu aliruhusu na kusudi lake lazima litimie. Pia uone mstari mwingine ambao unasema ya kwamba kila mtu amezaliwa hapa duniani kwa makusudi ya Mungu. Proverbs 20, Mithali 20 mstari wa 5. Mithali 20 mstari wa 5. Proverbs 20 verse 5. Maandiko yanasema mashauri ya moyoni ni kama kilindi, lakini mtu mwenye ufahamu atayateka. Yaani mambo yale ambayo unasikia mstari huu unasema ati mashauri ya moyoni ni kama kilindi, yaani yako mbali, yako kwa kina cha ndani, lakini mtu ati mwenye ufahamu atayateka. Kumaanisha yale ambayo yaliyoko lazima yatatimizwa. Na kwa hivyo kila mtu ambaye atakayejua, atakayefahamu makusudi ya Mungu lazima yatatendeka. Mungu, hata Paulo alizungumzia mambo haya katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12.
Mstari wa 12 na 13 wa Filipi 2:12. Maandiko yanasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Yaani mstari wa 13 unasema hivi, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kutimiliza kusudi lake jema. So Mungu anatamani kuona watu wakitimiza makusudi yake. Kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu linajulikana. Hakuna mwanadamu aliyepatikana hapa katika ulimwengu kwa ajali. Mungu alitengeneza mtu kwa mfano wake katika shamba la Edeni. Alipomuunda, maandiko yanasema nini? Alisema tufanye mtu ili atawale na kumiliki nchi. Kwa hivyo makusudi ya Mungu kwa mwanadamu ni awe anatenda makusudi na mapenzi ya Mungu aliyoyapanga tangu mwanzo. Kwa hivyo nikasema hakuna mtu huzaliwa kwa ajali, mtu huzaliwa kwa kusudi, na mtu amepangiwa kutimiza makusudi ya Mungu. Na ndipo mwandishi wa kitabu hicho cha Wafilipi anasema Wakristo waliookoka makusudi yao yanajulikana pia. Kuna watu wanaishi katika ulimwengu huu bila kujua kwa nini wanaishi. Watu ambao huishi bila makusudi, bila mwelekeo, bila kujua ni kwa nini wanaishi, hiyo ni nguvu za dhambi. Na wakati dhambi zimechanganya wanadamu, wanadamu wanachanganyikiwa na wanaishi maisha ya kubahatisha bahatisha na hawajui ni kwa nini wanaishi. Lakini makusudi ya Mungu kwa wanadamu inajulikana tangu mwanzo, kuyatenda mapenzi ya Mungu juu yao. Mimi na wewe tumezaliwa si kwa ajali. Mimi na wewe tunaishi leo si kwa bahati. Hatuishi tu kwa sababu tulishtukia tunaishi. Tunaishi ili tutimize makusudi ya Mungu kwa ajili yetu yaliyotengwa. Maandiko yanasema kwamba Mungu alitenga kabla ya misingi ya dunia. Makusudi yake yakaweza kutimizwa katikati ya wanadamu. So jambo ambalo ni swali kubwa ni wangapi wamefahamu? Tumesoma hapa, ni wangapi wanaofahamu makusudi ya Mungu juu ya maisha yao? Ni wangapi wanajua Mungu alikusudia nini katika maisha yao walipozaliwa? Na ni akina nani wanatembea na kuishi katika hayo makusudi? Nashukuru ya kwamba mimi na wewe, nguvu za dhambi hazitawali maisha yetu. Yesu akasema watu wanaotawaliwa na dhambi ni watumwa, ni wafungwa, hawana uhuru wa kuishi kama vile Mungu alikusudia. Wao wanaishi kama vile Bwana wao anavyo dictate, anavyowasukuma. Watu wanaishi kwa sababu wao ni slaves, hawana uwezo juu ya maisha yao. Lakini Biblia inasema sisi ambao tumekombolewa na damu ya Yesu Kristo, Bwana ametuweka huru kwa sababu gani? Ili tuyatende makusudi ya Bwana juu ya maisha yetu, ili tukaweze kufulfill the purposes of God for our life. Sasa je, wewe ambaye umeokoka unajua makusudi ya Mungu ni nini kwako? Maandiko yanasema Mungu lazima atatimiza makusudi yake kwa wale wanaomwamini. Pia maandiko yanasema ya kwamba Mungu hufanya kazi katika nyakati na katika vipindi vyote ili atimize makusudi yake. Haijalishi ni mambo gani ambayo utakayepitia, lakini Bwana atafanya lolote katika hali zote ili atimize makusudi yake katika maisha yetu.
Warumi 8 mstari wa 28. Warumi 8 mstari wa 28, hebu tusome maneno haya. Romans 8:28, maandiko yanasema, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wewe na mimi ukiishi katika kusudi la Bwana, Bwana amekuita ili uweze kufanya kazi pamoja naye kutimiza makusudi yake kwa kutenda wema. So makusudi ya Bwana kwa watakatifu ni kwamba waendeleze mpango wake wa wema katika dunia. Ndio sababu Yesu akasimama akasema, you are my disciples, ninyi ni wanafunzi wangu, na wanafunzi wangu na watuma ili kwamba mukaendeleze yale makusudi ya Bwana katika dunia, nayo ni mema yanayoamriwa naye Bwana. Yesu akasema, ninyi sasa ni nuru ya dunia, ninyi ni mwanga wa dunia. So kusudi la Bwana kwa watakatifu, watu wanaomcha Bwana, ni kwamba waishi maisha ya nuru ya kuangaza, maisha mema, waangaze katika ulimwengu ili Mungu atukuzwe. So makusudi yangu mimi ya kuishi ni kumletea Bwana utukufu. Makusudi yako wewe ambaye umeokoka ni kumletea Bwana utukufu. Kwa njia gani? Kwa njia ya wewe kuwa vile Mungu anavyotaka, kutumia karama na vipawa ambavyo Mungu amekupa, kuwa mtumishi wa Bwana. Wapendwa, sisi zote si sawa. Kila mtu ana sehemu yake katika maisha. Wewe ni sehemu yangu na mimi ni sehemu yako. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 12 kwamba sisi ni viungo katikati ya viungo vingine. Pia katika Wakorintho ya kwamba sisi ni viungo vya mwili. Kiungo kimoja kinafaidi viungo vingine. Kiungo kinapaswa kuwa kiungo kama vile kilivyokusudiwa. Wewe Mungu amekutengeneza kuwa vile ulivyo. Mimi Mungu amenitengeneza kuwa vile nilivyo. Sistahili kuiga wewe na wewe haustahili kuniiga mimi. Ustahili kuwa mimi na mimi sistahili kuwa wewe. Unastahili kuwa wewe na mimi niwe mimi, ili tunapokutana wewe unifaidi na mimi nikufaidi, na mapenzi ya Bwana yatakuwa yametimizwa. Haleluya. Wewe kwa nini umeumbwa vile ulivyo? Ni kwa sababu mapenzi ya Mungu ni kwamba wewe uwe chombo ambacho Mungu atatumia kwa ajili ya kusaidia mtu yule mwingine ambaye si kama wewe. Lakini kwa sababu watu wengi hawajui mapenzi ya Mungu, maandiko yametuambia kwamba sisi ni viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Sisi si sawa. Kiungo kinakuwa kiungo, kingine kiwe kiungo, vikiwekwa pamoja, basi kazi inatendeka. Na hayo ndio makusudi ya Mungu. So mchana wa leo nazungumzia, wapendwa, tujifunze kuishi katika mapenzi na makusudi ya Mungu ili tutimize makusudi ya Mungu. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 9 inasema wazi ya kwamba Mungu ana makusudi makubwa ambayo amepanga yakaweza kutimizwa. 2 Timothy chapter 1 verse 9, maandiko yanasema ambaye alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu, si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake na neema yake. Neema hiyo tuliyopewa katika Kristo Yesu tangu milele. Bwana alikusudia tangu milele kwamba tuwe na neema yake, atupe uwezo fulani, atupe kibali fulani ambacho Tofauti na mwingine, ili tunapomtumikia Bwana katika hiyo neema tukaweze kuwa baraka kwa ulimwengu. Haleluya. Chumvi ikiwa, ati Yesu aliuliza, chumvi ikipoteza ladha yake itakuwa ya faida gani? Haitakuwa na faida yoyote. Kwa hivyo mimi na wewe tukikosa kutimiza makusudi ya Mungu ni kama chumvi ambayo imekosa ladha yake, na haitakuwa na maana. Na ndio nasema kwamba kwa sababu ya dhambi, dhambi imefunika makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Tunaishi kama vipofu, tunaishi kama watu wasiojua, tunaishi kama watu wa kubahatisha maisha. Na ndio sababu ulimwengu unaishi ama ulimwengu unaonekana katika hali mbaya. Wapendwa kanisa, tukianza kila mtu kutambua makusudi ya Mungu katika maisha yetu na tuanze kuishi kama vile Mungu ametupa neema, aanze kututumia kama vile vyombo ambavyo alivyotayarisha. The church will be strong. The church will lack nothing. The church will be a place of refuge. Kanisa litakuwa mahali ambapo kila mtu atakuwa akienda, kwa sababu kila kitu kuhusu mwanadamu kitakuwa kinatimizwa na kanisa. Upendo utaonekana, amani itaonekana, furaha itaonekana. Chochote ambacho mwanadamu anahitaji kitaonekana, kwa sababu vipawa na karama na makusudi ya Mungu aliyoweka katika kila moyo wa mtu ikidhihirishwa, tutaishi hapa. Itakuwa paradise, itakuwa paradiso. Lakini leo kwa sababu watu wanaishi tofauti na mapenzi ya Mungu, watu wanakosa kukubali mpango wa Mungu juu ya maisha yao. Dunia ina shida. Kuna watu Mungu amewapa pesa, badala ya kuwa baraka kwa wale ambao hawana, wamejirudikia hizo pesa. Kuna watu Mungu amewapa karama za aina mbalimbali, badala ya kuzitumia wameziweka, ati wako very busy. So unakuta kanisa lina shida, si kwa sababu eti Mungu hajali, lakini ni kwa sababu wale ambao wametengenezwa na kupewa hizo karama ili wawe baraka kwa wengine hawafanyi chochote. Naomba Mungu atupe roho ya kuweza kuangalia na kufahamu ili tukaweze kuishi katika mapenzi ya Mungu na kumletea utukufu. Makusudi halisi, perfect purposes belongs to God. Belong to God. Makusudi ya haki na ya ukweli yanatoka kwa Mungu. Mara nyingi tumejibunia makusudi ya kutimiza. Unaishi unasema, mimi makusudi yangu ni kujenga magorofa. Mimi makusudi yangu ni kununua matatu zote za hii dunia. Mimi makusudi yangu ni kuwa tajiri ambaye nitaogelea katika mambo ya utajiri. But for sure, Mungu anapokupa mali, kusudi la Mungu kukupa mali ni nini? Mungu akikupa amani, kusudi la Mungu kukupa amani wewe ni nini? Kuna watu hawana amani. Kuna watu wana ndoa zao ambazo zina mashida mingi, yako ina amani. Kusudi la Mungu kukupa wewe ndoa ya amani katikati ya watu walio na ndoa za shida ni nini? Ni wewe uende ujisifu na kujigamba vile wewe ni mwerevu na watu wengine ni wajinga, au ni kwa sababu Mungu angetaka uwe nuru na wawe bora kama vile wewe ulivyo bora. Mungu amekufunulia siri ili na wewe pia uenende kuwafungulia wengine siri. Unakumbuka Yesu akisema, nimewafanya kuwa wanafunzi wangu, enendeni pia nanyi muwafanye wengine kuwa wanafunzi. Haleluya! Kusudi la Mungu kwa kila mmoja wetu ni sisi to transfer our blessings to the other people who have no such blessing. We should be the light to the world. We should be the salt to the world. Makusudi ya Mungu ya sisi kuokoka si kwenda mbinguni.
Kuna wapendwa wengi wanajua ya kwamba sababu ya wao kuokoka ni waende mbinguni wakae na Yesu milele. Sababu ya wewe kuokoka si kwenda mbinguni, sababu ya wewe kuokoka ni kutangaza ukuu wa Mungu hapa duniani, na mwisho ukishamaliza uende upumzike. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo humfuati Yesu kwa sababu unaenda mbinguni, unamfuata Yesu ili utangaze fadhili za Bwana, ufanye kazi pamoja naye. Haleluya. Ueneze uwezo na utukufu wa Bwana katika ulimwengu. Touch lives of people. That is the purpose of God for you. Lakini watu wengine Mungu anapowapa amani inakuwa ni sababu ya kujigamba na kujisifu. Mungu anapowapa vitu inakuwa ni sababu ya kujigamba na kushtua watu wengine. Unakuja kila wakati, wamama nao ndio wanashtuanga wamama wengine kabisa. Unakuja nywele imeangalia mbele, kesho unakuja imeangalia nyuma, kesho kutwa imeenda side, kesho ingine imeenda hapa, zingine imeenda juu. Wamama wanashtuka sana, wanashindwa huyu alikula nini na alipata bahati gani? Na watu wanaanza kusikia kama wamedharauliwa na Mungu. Lakini wapendwa, Mungu akikubariki wewe, naye anza kusaidia watu wengine, uwaonyeshe ya kwamba ukimpenda Mungu, Mungu hana mapendeleo. Ukimpenda Mungu unakuwa baraka na wala sio kuwa kikwazo. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anataka tukutambue ya kwamba makusudi yake katika maisha yetu ni sisi tumletee utukufu, kutenda mema. Makusudi yake kwetu ni kwamba tuishi tukitenda mema. Kila muamini lazima aspread God's love, aspread the light, nuru ya Bwana kwa watu wengine, awagawie watu wengine, aspread good news, aspread hope. Haleluya. Katika kijiji chako watu wajue ya kwamba kuokoka ni kitu ambacho wanahitaji kwa sababu kimeleta mabadiliko katika maisha yao. Watu wanaposhangaa wewe ulikula nini, waambie kwamba ni Yesu umekula. Kwa hivyo hata na wao pia wanahitaji Yesu, na haukununua na hawahitaji pesa. Wapendwa wengine, Mungu ametupa karama. Mungu anauliza Wakristo, do you know your gift? Kuna mtu anajua kipawa chake? Wengi hawajui. Na wanasema Mungu angenipea kipawa. Especially in Western, kipawa ni unabii. Nasikia mtu anasema ungenipeako kipawa ni ya kuona unabii. Lakini maandiko yanasema vipawa ni vingi, si ati kwamba ni ya unabii peke yake. Vipawa ni vingi na kila muamini anatakana awe na kipawa chake. Uliza mwenzako, unajua yako? Ama tu ni kushangaa unashangaa, unajua yako? Do you know? Wengine wanasema Yesu hakunipa mimi, Yesu ameninyima. Wapendwa, hakuna Yesu hachagui na kupakua watu, hainunuliwi na pesa. Kile kinachohitajika ni wewe jipeane kwa nani? Kwa Yesu. Na kama kuna mtu ambaye hujui kipawa, nimekupa assignment. Wiki hii piga magoti, uombe na uambie Mungu, mimi nataka kujua kipawa chako. Nataka kujua karama yangu, because I want to operate in that gift. I want to fulfill my purpose. Kwa sababu kusudi la Mungu kwako alikupa hicho kipawa ili utumike, ili ueneze utukufu wa Bwana. Watu wanakuita wewe ni nani? Watu wanakuonanga wewe ni nani katikati yao? Kuna watu wengi wananiambia, "Pastor, mimi sijali kile watu wanazungumza kuhusu mimi, I don't want to know." Watu waseme, wewe jichunge. Sikiza kile watu wanazungumza kuhusu wewe. Kwa sababu kama wanasema wewe ni mtu mkora, unahitaji kushughulikia hilo wapendwa. Usiseme ati wanakuonea. Enda uombe Mungu, mwambie kwa nini, mwambie Mungu, kwa nini watu wananiona mimi kuwa mkora? What am I doing that is causing people to see me that way? Umewahi kusikia watu wakisema huyu jamaa ni mkora? Wakisema huyu jamaa ni mjanja.
Unafikiri wanadanganya? Ni wewe hautaki kusikia ukweli na kukubali ukweli. Kuna kitu wanaona ni kama kinaleta ukora, na in fact wanakusaidia. Jambo la muhimu ni kumwambia Bwana, nionyeshe mimi sehemu ambayo ndio kusudi langu la mimi kuwa hapa. Mkristo, kama ni mambo ya kuenda mbinguni, ati kuokoka ni kuenda mbinguni, ungeenda mbinguni siku ile ambapo uliokoka. Na mimi naambia Wakristo wengi, kama hakuna kusudi lingine la Mungu kwa maisha yako, kwa wokovu na kwa wewe kuokoka, mwambie Mungu akuue uende mbinguni, kwa sababu hakuna haja ya kukaa hapa. Kama wewe una sababu nyingine ya kuishi, omba na utuambie, hata sisi tutakusaidia maombi, ukufe, tukuzike, na story ifanye nini? Ishe, uende upumzike. Si Biblia inasema kuna raha mbinguni? Kwa nini unataka kukaa hapa kwa shida kama hakuna sababu? Kama wewe hakuna kitu ambacho unafanya hapa. Nilienda mahali pamoja nikakuta kuna maandishi fulani mtu alikuwa ameandika, ilikuwa kwa hoteli. Alikuwa ameandika ka sentensi moja akasema ya kwamba if you don't have something to do, then don't do it here. Unasikia hiyo? Mtu aliandika ka kitu kwa ukuta akasema ya kwamba kama hauna kitu ya kufanya, kama hauna kitu ya kufanya hapa, tafadhali usifanye hapa. Na mimi nikaona kweli, kama huna haja, kama huna sababu ya kuishi hapa, basi usiishi. Unaishi kufanya nini? Utatuletea shida. Ndio sababu maisha ya watu wengine imerudi kuwa shetani ameiokota kama vile wheelbarrow inakaanga. Unajua wheelbarrow hainanga sababu ya kuwekwa kwa hii dunia. Ndio sababu inakaanga tu, mikono yake iko tu wazi hivi. Unaona wheelbarrow imekaa tu hivi. Mtu yeyote akikuja ni kushika na kusukuma. Kuna Wakristo wengine wamekaa tu style ya wheelbarrow. When the devil comes, anashika tu kwa sababu mikono iko tu, hawezi kuresist. Wheelbarrow imewahi kuresist akisema ya kwamba hey, usinishike. Inakaanga tu. Na ukitaka kuipeleka mahali popote unafanya nini? Unaipeleka. Haina any purpose, iko tu pale. Ni wewe unaipeana purpose yake ya kufanya mambo. Ukitaka kwenda ibebe pombe itaenda. Ukitaka kwenda kuiba mizigo ya mtu na uweke juu yake inaenda. Mkristo ukiishi hapa lazima uwe unaishi kwa kusudi fulani. Na Kristo, kusudi la kila wokovu, hata kama kuna mambo mengine tunafanya, ni kumletea Bwana utukufu, ni kutumika pamoja na Bwana kutimiza makusudi ya Bwana. Haleluya, ambayo inatendeka kwa neema aliyotupa. So mimi ninajiuliza, na nataka pia wewe uwe ukijiuliza kila siku, why are you living? Why are you struggling in this rough world ambayo ina matatizo mingi? Kwa nini uko hapa? Kama ni wamama wanasema tuko hapa, tuko kulea tu watoto, acha tuumie, tunalea watoto. Na ukishalea wakiwa wakubwa unafanyanga ni sukufu. Hatuko hapa tu kwa sababu ya kulea watoto. Na hata wenye ambao wamekufa wakaacha watoto, si wanaishi? Si ati wewe ndio utafanya watu waishi. Lazima ujue ya kwamba ndio mali ya kusaidia watoto wako na kuwalea na kuwasomesha na kufanya nini. Makusudi ya Mungu kwako ni gani? Mungu hawezi kuwa amekuweka hapa ulee watoto tu kama makafiri, kama makafiri. Si hata hao makafiri wanalea watoto wao, wanawapeleka shule. Kwa hiyo Mungu hawezi kuweka Mkristo aliyeokoka awe akikuwa tu kama mtu mwingine wa dunia. Yes, we are there to help our children. We are there to provide for them. But the chief purpose, the plan of God for our being here ni sisi tumletee utukufu. Tembea katika makusudi ya Mungu. Kila chochote unachokifanya kifanye kama kwamba unamfanyia Kristo. Yesu akasema. Na utakapofanya hivyo utakuwa unatimiza makusudi ya Mungu na wewe utaleta baraka katika dunia.
Tunapochagua kutembea katika makusudi ya Mungu, hata sisi wenyewe tutafurahia kile ambacho kitakachokuwa kinatendeka, na sisi wenyewe tutasikia kutosheka. Wapendwa, kama wewe utaishi kwa sababu ya kutafuta vitu vya hii dunia, you live a disappointed person. Hakuna siku ambayo utakuwa na shukurani kama wewe unataka kuwa na vitu vya dunia hii yote. Uliza Suleimani, atakuambia kukimbizana na vitu vya dunia hii ni kama mtu ambaye anapanua mdomo akiwa na njaa, anameza upepo yote na akipumua nje bado ana njaa. Najua wakati unapiga miayo unafurutanga hewa yote, unashibanga kwa sababu ulifuruta hewa. Hapana, ni kama kufukuza upepo. Mtu akifukuza upepo eti atashika upepo? Hapana. Suleimani anatuambia kwamba hakuna kitu kitakachokutosheleza eti kwa sababu wewe unakitafuta. Utatafuta na utatafuta na utakimbizana mpaka hata utakuwa umezeeka bado unatafuta. By the way, especially mu Afrika, unatafutanga mpaka unakufa kama bado huko kutafuta. Siku gani utafaulu? Lakini wazungu, nashukuru wazungu wanasave. Wanaanza na wale ambao hawana Mungu wanaanza kujienjoy, wanakuja hapa Mombasa, watu wa Kenya wanawaibia. Kwa sababu kuna mikora iko mingi hapa. In fact, wazungu wamejua Kenya ni nchi nyingine hatari sana, watu mikora. Ukienda kule sehemu za pwani unakuta mwanaume mzima tu kama mimi, nachukua bibi yangu hii napeleka aolewe na mzungu ili wanipeange pesa. Alafu mimi natembea hapo na kuwa driver ya hiyo mzungu. Kwa driver ya hiyo mzungu. I'm telling you, hii nchi iko na vituko vya ajabu. Anaishi hapo, anaishi na bibi yake na amepea bibi yake kwa mzungu. Mzungu ananunulia hii bibi nyumba na anampea gari. Mzungu anakaa hapo miezi 2, anaenda kwao Ujerumani ama kule sehemu zingine. Alafu jamaa naye anakaa kwa hiyo nyumba sasa, anakulaga vitu vya mzungu, ameuza bibi. Imagine hii watu wenye wanaishi kwa hii dunia bila mpango yote, bila mpango yote, they are just there to chase things na kufanya vituko ambavyo haviko. Wazungu wengine huku sasa wanatembeanga kwa miguu tu kwa sababu walisave ati wanakuja kujienjoy, washaibiwa. Anafukuzwa. Hii dunia wapendwa, kama ni kufuatafuata vitu, you will be disappointed. Hakuna kitu kitakuridhisha. Hakuna kitu kitakuridhisha. Suleimani akakimbiza wanawake akaoa mpaka 1000. Hata kama wewe ni mwanaume kweli, wanawake 1000 utaita ni bibi zako. Si ni ujinga uko nao. Lakini mwisho wake akasema, nimejaribu, nimeona hii vitu ni bure kabisa. Ni bure kabisa kujilisha upepo. Sasa mimi na wewe tujifunze kwa watu ambao waliishi hapa wakijaribu kufuata mapenzi yao na hawakufaulu. Sisi turudi kutafuta kuishi katika mapenzi ya Bwana. Mwambie Bwana, why am I living here? Why am I alive? Why did I die yesterday? Kwa nini mimi niko hapa? Ndugu zangu wamekufa, kwa nini mimi naishi? Marafiki zangu wenye tulitembea nao wamekufa, mbona mimi naishi? Si kwa sababu ya kutengeneza vitu. Mungu anataka uishi kwa makusudi aliyokuwekea hapa duniani. Naye makusudi ni kwamba utumike kwa neema aliyokupa. Neema aliyokupa. Kuna wapendwa, Mungu amewapa karama za aina mbalimbali. Mungu amekupa akili, una akili na mipango ya ajabu. Unaweza saidia watu kupanga maisha yao na wakaendelea. Na usiwalipishe pesa kama mwenda wazimu. Wabariki kwa sababu Mungu amekubariki. Wengine kwa sababu una elimu, consultation fee umeweka wapendwa, mpaka hata nani atakuja hapo? Maskini watakuja hapo lini?
Sema mimi ni professional, mkitaka advices na counseling mnilipe pesa. Wewe ulilipwa na nani? Wewe ulinunua hiyo kipawa wapi? Wewe ulipewa na Mungu. Kuwa baraka kwa watu wengine. Kuwa baraka kwa watu wengine na utaanza kusikia furaha ya Bwana ikiwepo. By the way, nimekuambia sisi zote si sawa. Naweza kuwa nina uwezo wa kufanya mambo lakini akili yangu haifungukangi. Imejifunga tu. Unakuja hata hapa Kakamega, si unakaanga hapa, oh, tu hakuna biashara, hakuna biashara, ni akili ishafungwa. Hakuna pesa Kakamega. Lakini watu wanakuja, wananunua matatu, wananunua mashamba, kwa sababu sisi wenyewe hatuonangi kitu. Lakini kuna watu wanaona mambo hapa. Ama uonangi wakitajirika hapa Kakamega? Umeona? Na wewe kwa nini utajiriki? Macho ishafunga. Ni kulia tu na kukaa juu ya bodaboda peke yako. Kwa sababu huoni makosa si yako, kwa sababu wewe huonangi kitu. Wewe umeona vijana wetu pia, kila kijana yuko juu ya bodaboda. Sasa nani atabeba mwingine? Na je, hiyo ndio kazi peke yake? Hapana, hakuna mtu amewachanua. Na kuna watu ambao Mungu amesaidia hapa ambao wanaweza kuwapa watu maarifa. Tumika ili ukibariki watu wakianza kuinuka, utukufu unamrudia Bwana. Watu wakianza kubadilika, unamrudia Bwana. Nimesema ya kwamba kuna watu wengine mandoa humuhumu tu, sisemi wewe, lakini humuhumu tu. Mandoa iko kwa tabu. Hata kuona watu wamenyamaza hivi, lakini vifua vimejaa, vifua vimejaa. Wakitoka hapa ni kutaka kuraruana tu. Lakini Mungu amekupa wewe neema, ndoa yako unaendeshanaga vizuri. Unakaa na huyu mke wako ambaye kichwa ni maji, lakini unakaa naye vizuri kwa sababu unajua namna ya kuendelea. Si usaidie watu wengine wapendwa wale. Ukiona mtu amekaa na mke wake na mume wake, usidhani ati kuna uzuri, ni akili ako nayo ya kuweza kumanage. Na wewe kwa sababu unakorogana na yule mwingine, akili ndio imepungua. Mnaanza kukwaruzana, mtamalizana. Na by the way, vita vya mume na mke unajua haviishani. Kwa sababu huyu ni mtu ambaye uko na yeye daily, si kila siku. Sasa mkigombana itaisha siku gani? Si kila siku ni mtakuwa tu mkigombana. Akikohoa unaanza yeye, unanikoholea. Kwa sababu hii sasa ni vita ambayo haitaisha. If anything, akipita hivi akuguse unasema mbona unanikanyaga? Sasa hakuna vile utaishi. Unahitaji msaada. Na kuna watu Mungu amewabariki wana uwezo sana wa kuishi na watu wa aina hiyo. Haleluya. Kuishi na watu wa aina hiyo, na akikugawia maarifa usikufe peke yako. Akikugawia maarifa hata huyu pia utaendeshana na yeye. Kuna wanaume pia vichwa maji. Mama, kama huwezi, kama hujui, utajiua. Unazungumzia yeye hasikiangi, ukimwambia haelewi, ukikasirika ndio anakasirika mara tano. Sasa ni nini? Unahitaji mtu, na kuna watu ambao Mungu ametupa. Haleluya. God has provided these gifts za kusaidia sisi ili kwamba tusiishi watu ambao tusiojua chochote, na tukiishi tunafurugana, tunaishi tukiwa Wakristo ambao tumechanganyikiwa, tumekosa makusudi ya maisha. Na mengi naweza kusema, nataka kumaliza kwa kusema hivi: kutembea katika makusudi ya Bwana kunatupa uhakika wa uwepo wa Mungu katika maisha yetu na nguvu zake. Unapojifunza kutembea katika makusudi ya Mungu, you feel the presence of God and you feel his power. Ukianza tu kutembea katika mapenzi ya Mungu vile Mungu anavyotaka, utaanza kusikia kweli kabisa furaha ya kuishi iko, sababu ya kuishi iko, na utaanza kuhisi uwepo wa Mungu katika maisha yako, na utaanza kuona Mungu amekupa nguvu na akakupa uwezo wa kugusa mioyo ya watu. Pia unapojifunza kutembea katika uwepo wa Bwana, kuna Kinatendeka. Unaanza kuona kila kitu kinawezekana. The possibilities zinaanza kuonekana ni vitu ambavyo viko possible, kwa sababu si kwa uwezo wako, lakini ni kwa uwezo wa Mungu. Kila milango ambayo iliyofunga unaanza kuona inafunguka, unaanza kuwa na matumaini na unasaidia hata watu wengine kuishi katika matumaini makubwa. Maombi yangu ni kwamba wapendwa, tusikufe kwa hii dunia na vipawa na karama ambazo Mungu alitupa. Tusikufe tukiwa tunazibeba ziende kaburini, tutumie. Be a blessing to somebody. Use your gift. Live in God's purposes and be a blessing to the entire nation. Mungu atakubariki. Lakini wapendwa, unapoanza kuwa mtu wa binafsi, haupatikani, miradi ni yako tu, unafikiria kuhusu wewe peke yako. Ni kama kwamba Mungu alikuumba iwe ni wewe peke yako, unapoteza makusudi ya Mungu katika maisha yako. Zaburi 57 mstari wa 2 unatuambia ya kwamba wapendwa, vitu havifanyiki bure vyenyewe, vinaamrishwa na Mungu. Zaburi 57 mstari wa 2 unasema, nitamuita Mungu aliye juu, Mungu anitimiziaye mambo yangu. Ni Mungu ndiye anayetimiza mambo, na vitu havitendeki, ni Mungu anasababisha vitendeke. So ishi ukijua hivyo, ishi ukiandamana na Mungu ili Mungu akutimizie makusudi yake na yale aliyopanga katika maisha yako. Uhusiano wako na Mungu uwe imara. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu katika maisha yako ni nini? Ni kutembea katika mipango ya Mungu na vile ambavyo alivyopanga kwa ajili yako, kwa sababu hakuna kitu kinatokea kwa ghafla. Mungu ndiye husababisha mambo haya yatendeke. Walking a purposeless life is frustrating. Kutembea katika maisha ambayo hayana mpangilio na hayana mwelekeo ni ya kukatisha tamaa. All the time utakuwa disappointed. Kila wakati utakuta ya kwamba unapungukiwa. Lakini ombi lako liwe ni kwamba show me your will. Show me the purposes that you have prepared for me so that I can walk in them. Neno lako iwe ni taa ya miguu yangu, liniongoze katika njia ambazo zinazokubalika, naye Bwana atabariki maisha yako. Mstari wa mwisho ni Zaburi 67, 63 mstari wa 7. 63, 63 verse 7. Zaburi 63 mstari wa 7 unasema hivi: maana wewe umekuwa msaada wangu na uvulini mwa mabawa zako nitashangilia. Anasema yeye huyu mtu alikuwa anakiri ya kwamba Bwana ndiye msaada wake, na ombi lake lilikuwa ni kwamba akae katika uvuli wa Bwana na mbawa zake Bwana, atembee hapo na akae hapo, naye atashangilia. Unapojifunza kuandama Mungu, kukaa chini ya uongozi wa Mungu, wapendwa, hata maisha yako yatakuwa furaha. Wapendwa, furaha si kuwa na mali nyingi, furaha si kuwa na utajiri mwingi, furaha ni kuishi katika mapenzi ya Bwana. Mradi unatimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako, utafurahi. Haleluya. Paulo anasema furahi katika Bwana siku zote, tena anasema furahi, tembea katika Bwana. So mambo yatakayokusaidia uweze kugundua makusudi ya Bwana, tengeneza uhusiano wako na Yesu. Dhambi inaharibu makusudi ya Bwana katika maisha yako. Dhambi inakuchanganya, unaishi aimless life, unaishi maisha ya kubahatisha, na mwisho wake unakosa lengo, unakufa haujatimiza lolote, umekufa hauja affect Mtu yeyote katika maisha yako positively, umeaffect watu vibaya. Tunakuja matanga yako tunasema, wapendwa, hatuna mengi ya kusema, mtuombee tu. Kwa sababu tutasemaje? Umeenda kwa matanga ukasikia hivyo. Yaani watu wanasimama wanasema, wapendwa, hata hatuna ya kusema, ni mtuombee tu. Ukisikia hivyo, ujue huyu mtu ameishi maisha mbovu, maisha ambayo hayakuathiri mtu yeyote kwa uzuri, yameathiri watu vibaya. Kwa hivyo wanasikia hata wakiongea watakuwa. Na by the way, badala ya kuongea mabaya, si unyamaze tu. Nilienda mahali mtu akaanza kuongea vibaya kwa matanga akapigwa. Sasa badala ya wewe kupigwa, si unyamaze tu. Ya mtu alisimama akasema, huyu mtu mwenye amelala hapa huyu, kama kuna mtu mkora wa hali ya juu ni huyu jamaa. Unajua ukianza hivyo utapigwa. Sasa wewe maliza tu kwa kusema hatunaga cha kusema, ni maombi tu, alafu uende zako. Mimi ningeomba ya kwamba wapendwa, ukiishi wewe athiri watu kwa wema, kwa kutimiza makusudi ya Mungu, kwa sababu Mungu amekuokoa ili uwe baraka. Mungu amekuokoa ili ubadilishe maisha ya watu. Nuru iliyo ndani mwako iangaze ndani ya watu, watu wayaone matendo ya mema yako, wamtukuze nani? Mungu. Wokovu ni kuishi maisha mapya, maisha ya Mungu mwenyewe, maisha ambayo yanatimiza makusudi ya Mungu. Ndio nataka uwe unasikiza watu wanasema nini, especially wakiwa peke yao kando, wanasemanga wewe ni nani? Wakianza kuelezana wanasema angalia yule jamaa, angalia yule jamaa. Wanasema nani? Wanasema nini? Mwingine atasema huyo jamaa ni mtu muungwana sana. Huyo mtu hata sijui jina lake, lakini ni mtu muungwana sana. Nimesikia sifa zake. Alifanya hivi hivi, alikuwa hivi, alisaidia mtu. Lakini mwingine watasema unaona yule mama, kama kuna mtu korofi kwa hii eneo lote ni huyo. Kwa hivyo jihadhari, usikanyage karibu na yeye. Sasa kama wewe ni Mkristo unatimiza kusudi la Mungu kweli wewe? Are you being the light? Are you being the salt of the world? Are you doing the purposes of God? No. Makusudi ya Mungu ni ya kubadilisha ulimwengu ili Mungu atukuzwe, na hiyo inatokana na vile tunavyoishi na kuathiri watu katika maisha yetu. Nataka tuombe Mungu, tumwambie Mungu tusaidie. Sisi ni wanadamu na katika maisha yetu tunakumbana na mambo mengi. Wakati mwingine hata ubaya ambao tunakuwa nao unatokana na pressures, mambo yale ambayo tunang'ang'ana nayo katika maisha, mizigo ambayo tumebeba. Badala ya kung'ang'ana na hii mizigo, wewe mwenyewe ukawa umejawa na hasira, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Beba mizigo yako umpelekee Yesu. Yesu anasema, njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Na Yesu akikupumzisha atakupa mzigo laini, mzigo wa baraka katika ulimwengu. Utakuwa the salt of the world and the light of the world. You will affect people positively, na utawafanya watu wamuone Mungu katika maisha yako. Naomba kutembea katika makusudi yako Bwana. Naomba unisaidie kutembea katika makusudi yako. Hebu tuende mbele za Bwana, kila mmoja zungumza naye Bwana. Mwambie Bwana, ninashukuru kwa maisha ambayo umenipa, na kushukuru kwa miaka ambayo umenipa kuishi hapa duniani. Na ninajua Bwana, siishi tu kwa bahati, siishi tu kwa ajali, lakini naishi kwa mpango wako. Nionyeshe kusudi lako, nionyeshe mpango wako juu ya maisha yangu, nionyeshe ni mambo gani ambayo ungetaka nitimize kabla sijafa. Nionyeshe sehemu yangu. Nataka kutembea katika hiyo sehemu. Nataka kufanya mapenzi yako. Nataka ujitukuze kupitia mimi. Yesu alipokuwa hapa duniani akasema ya kwamba nilikuja kutimiza mapenzi Purposes of God. Paulo alipokuwa anakaribia kufa akasema ya kwamba nimevipiga vita vizuri, nimemaliza kazi, nimemaliza mwendo, niko tayari kumiminwa. I have done what God intended me to do. I have affected people positively. I have exhausted, nimetoa yote ambayo Bwana alinituma kuyafanya. Naomba Bwana atupe roho ya kujitolea kwake, atusaidie kutembea katika makusudi yake, tutimize makusudi yake. Kanisa libarikiwe nasi, vipawa vyetu vikaweza kubariki kanisa, vipawa vyetu vikabariki ulimwengu, vipawa vyetu vikalete mabadiliko, vipawa vyetu viwafanye watu wamtukuze Mungu aliye hai. That is the purpose of our lives. Bwana, pokea sifa Bwana Yesu. Oh yes. Nena na mioyo yetu mchana wa leo. Hudumia roho zetu Bwana. Mara nyingi tumechanganywa na mambo ya hii dunia. Tumeishi maisha ambayo ni ya mchanganyiko, maisha ya kuchanganyikiwa. Tumejipata tunashughulikia mambo yasiyokuwa na maana. Tumekuta tunang'ang'ana na hata tunagombana na watu kwa vitu visivyokuwa na maana. Tumeacha kutangaza fadhili zako Bwana. Tusamehe mahali ambapo tumechanganywa na dunia hii. Paulo anatuambia katika kitabu kile cha Warumi 12 ya kwamba tuitoe miili yetu kama dhabihu, tujitolee kwa Bwana, kwa sababu hiyo ndiyo ibada yenye maana. Na anatuonya tusifuatishwe na kufuatilia namna ya dunia hii, tusifuate mitindo ya dunia hii, bali tugeuzwe, kufanywa wapya, tuishi katika mapenzi ya Bwana, ili tufuate nia na mapenzi ya Bwana katika maisha yetu. Tusaidie Bwana tunapotafakari haya. Pokea sifa Bwana, pokea sifa, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. Haleluya. Bwana, pokea sifa, jina lako litukuzwe. Bwana, pokea sifa. Ombi letu ya kwamba Bwana apokee utukufu na sifa tunapochagua kumuishia na kumpenda na kutoa miili yetu kama dhabihu kwake, ili tukayatimize mapenzi ya Mungu katika maisha yetu. Baba, tunakushukuru. Asante kwa umbali huu ambao umetuleta.